Kinachoendelea mtandaoni ni mashabiki kumpoteza Fiston Kalala Mayele kwenye ramani ya soka la Tanzania, kwani ni mmoja wa wachezaji walioacha ametengeneza ufalme na utawala mkubwa, na ambapo kesho au kesho kutwa angetakiwa kurejea Tanzania. Ni wazi watu wengi wangempokea kwa mikono miwili Fiston Kalala Mayele, na hii ni kufuatia kile alichokifanya hapo awali. Yote haya yanakuja baada ya mchezo wa AFCON zilipokutana DRC pamoja na Tanzania kule Ivory Coast na kutoshana nguvu kwa bila kufungana. Baadaye Fiston Kalala Mayele kama kawaida yake alikuja akaposti kuwa wamecheza na mabeki watano na ndio maana mchezo ulikuwa mgumu. Kitendo hicho kiliwafanya mashabiki wengi wa Taifa Stars kumvaa Fiston Kalala Mayele huko mtandaoni na kuandika jumbe nyingi sana za kumng'ong'a pamoja na kumkosoa mshambuliaji huyo wa DRC Congo aliyekitumikia kikosi cha Young msimu uliopita na baadaye kutimkia Piramidi huko Misri. Basi bwana, jambo hilo limemkera sana Fiston Kalala Mayele na hatimaye katika ukurasa wake wa Instagram kuandika chuki ya nini wakati mimi siyo Mtanzania au nilikosea kucheza Tanzania? Fiston Kalala Mayele ni maneno yake hayo aliyoyaandika tena kwa ghadhabu na hasira kubwa kwamba chuki ya nini wakati mimi sio Mtanzania au nilikosea kucheza Tanzania. Na hilo limekuja baada ya siku za hivi karibuni Mayele kuonekana kuwakera mashabiki wa mpira wa Tanzania, ikiwa ni baada ya Tanzania na Congo DRC kutoka kwenye michuano ya AFCON 2023 na mechi hiyo kumalizika kwa draw bila kufungana. Baadaye Mayele aliposti picha akiwa na jezi ya timu yake ya taifa ya Congo na kuandika kumbe walicheza na mabeki watano. Tangu hapo Mayele amekuwa akikosolewa na kutukanwa na baadhi ya mashabiki wa mpira Tanzania. Shabiki mmoja alimwambia Mayele kuwa hao walikuwa ni mashabiki wa Simba Sport Club. Mayele alipinga kabisa kitu hicho na kusema ni mashabiki wa Yanga wanaomtukana na anawafahamu vyema sana mashabiki hao. Ni nini ambacho Yanga wanapaswa kufanya kwa Fiston Kalala Mayele? Kwani ni moja ya hazina zao, kwani muda wowote ambapo angehitaji kurudi Yanga wangelimpokea na wala wasingeweka upinzani na timu yoyote kutokana na vile alivyoishi nao. Lakini dakika za jioni mashabiki wa Yanga wanawaharibia kabisa uongozi wa Yanga na kuleta uwezekano mgumu hata kama Yanga wakimhitaji mchezaji huo katika dirisha lolote, kwani hapo mwanzo Mayele alikuwa na mahusiano mazuri sana na Yanga, lakini kwa hivi karibuni mashabiki wa klabu hiyo kama anavyodai mwenyewe Fiston Kalala Mayele ndo wamekuwa wakiongoza jopo huko mtandaoni la kumtukana Fiston Kalala Mayele, kitu hicho ambacho hakimpendezi na anajuta kwa nini alikuja kucheza Tanzania, na waziwazi kadai yeye sio Mtanzania na alikosea kuja kucheza Tanzania. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.